Hii barua inahusu kikao cha Pendo na mimba yake.
Pendo.
Ndiyo Pendo, sitaki uondoe miguu yako hapa nikuone kikaoni. Nataka ubaki hapa hapa nyumbani. Mimi ndio nitaenda kikaoni, nitakabiliana yote atakayokuwa huko kikaoni. Wewe nataka ubaki nyumbani. Umenisikia? Umenielewa?
Ndio.
Sasa ni asubuhi, umejitokea ndani ya nyumba, unashika njia unaenda. Kila asubuhi wewe ni kurauka tu na kutoka. Unatoka pale kwako, unaenda wapi asubuhi hii?
Naenda kukutana na afisa baba.
Afisa, afisa, afisa. Huyu afisa Salma wewe.
Namsaidia kufanya uchunguzi.
Uchunguzi ama mnachunguzana?
Ni uchunguzi baba.
Unamjua chifu mganga wewe?
Nakufahamu baba.
Mimi sina mengi. Umeosha vyombo?
Ndiyo,
Umeniwekea chai kwenye thamosi yangu?
ndiyo.
Mkate umepaka Blue Band?
Najua kwa kupata.
Sawa. Nimekuruhusu unaweza enda, lakini usichelewe.
Sawa, tutakutana baadaye.
Sawa. Kasongo wewe. Mobali na ngai. Mobali na ngai. Kasongo. Niangalie mbuzi wangu pale.
Samahani sana. Hivi nakuona umevaa lab coat, eh? Utakuwa wewe daktari, sio?
Ndio, mimi daktari.
Nikuulize, unamjua Dr. Fred?
Ndio mimi.
Okay. Ah, unajua hata alikuwa nafaa nije kwako. Lakini nikuulize, unamjua Pendo?
Pendo, ndio nafahamu.
Na unalijua kwamba ana mimba?
Ndio nafahamu kwamba uko na mimba.
Ile mimba ni yako?
Hapana, sio yangu.
Sawa.
Na mbona umeuliza hivyo?
Ah, hamna. Madamu ushaniambia mimba sio yako, wala usitie shaka.
Na kwani wewe ni nani?
Samahani, sikujitambulisha hapo mwanzoni. Mimi ni afisa wa kutetea haki za watoto na nimekuja huku kufuatilia kesi hiyo ya Pendo, lakini madamu ushaniambia mimba sio yako, wala usitie shaka.
Amesema enda wapi vile?
Kumwona daktari.
Oh, sawa.
Nataka kuzaa.
Ndiyo, nitakuzaa ndo nilee.
Na babake je?
We, ndani ya wiki moja nilala na wote wanne.
Ah. Lakini Pendo, ukiangalia hivi wewe waona ya nani?
Ya babako.
Wasemaje?
Modi.
Oh, nakwaje mwanangu?
Na, safi sana bro.
Shwari. Mbona mabagi tena?
Iza bro, sikuambia ila kidogo ghafla ghafla bi mkubwa alinipigia simu anihitaji kijijini. Sielewa tena sasa mambo ya ukulima mwanangu.
Ah.
Lazima tulimelime.
Oh.
Ah,
Ah, shwari basi, hakuna shida kama wewe ukifika tu msalimie mama.
fresh mwanangu, mimi naona nkwachi.
Ah, poa.
Tabonga sana.
Poa poa.
Oya mwanangu makini.
Sana. Sije kawa huyu mwanangu anatoroka. Na uwezekano ile mimba ya Pendo ikawa ni yake. Lakini huyu ni mwanangu huyu, hawezi nifanyia mimi hivyo, hawezi tembea na Pendo huyu.
Hivi mbona hapa sasa hivi?
Oh bro, mbona nuksi hizi no man?
Wewe uliingia bila mpira?
Ndiyo, na wewe je?
Hilo sio muhimu sana.
Ila tukae ama tutoroke?
Mimi afadhali tukae. Maana ingekuwa basi kuna mbinde kweli, tungekuwa tuko ndani sana.
Yenyewe ni kweli. Lakini bro, yani kuna njaa ile sio kinoma man.
Yeah.
Tengenezeni chai nyingi, maana chifu mganga amefika na hatatoka mapema. Jana wangu, masuala haya ni masuala ya kawaida, sawa sawa. Kwa hivyo nataka muwe huru. Unajua kitu kinaitwa uhuru, huru kama uhuru, ili tujue tunafanyaje katika jambo kama mambo ya kawaida haya hutokea, tukayatatua. Ni sawa?
Bwana Chifu, sasa nikuulize, wewe ulimpa shilingi ngapi yule?
Naam, naam. Mimi nilimpatia shilingi 50,000.
Na bwana chifu, ile mimba ni yako.
Wewe kijana, tuheshimiane. Mimi si umri wako, sifanani na babako wala mtu yote wa kwenu. Wewe uko na shida ya nguvu za kiume, nyinyi mko na shida ya nguvu za kiume.
Nalo neno hilo.
Lakini bwana chifu, wewe ushauri nini hapa?
Mlikuwa mnapanga kukimbia
Hapana.
Hapana.
Sisi tunabaki.
eh? Sasa mko wangapi?
Tuko wanne.
Na yule mwanafunzi pia.
Au yule mwanafunzi hayo.
Sasa ni nani ambaye mmemchagua atabeba ule mzigo, ile mimba katika nyinyi wanne? Kati ya nyinyi watatu, si ni nyinyi?
Ina maana mzee umejitoa?
Si mmeniomba ushauri?